Tunaendelea kujifunza imani. Imani pia, katika hiyo imani kuna imani ambazo Bwana Yesu alitamani akirudi azikute duniani. Imani ya kwanza ni imani ambayo watu tunaamini bila kile kitu kukiona. Ili tuweze kuamini kuwa Mungu yupo na uweza wake. Hiyo ni imani ambayo inamfurahisha Mungu sana. Imani pasipo kuona. Usiwe kama Tomaso, yeye mpaka hakuamini Bwana Yesu kuwa amefufuka mpaka alitaka amuone na amguse. Hiyo haimpendezi Mungu sana. Hata mtu akiwa ni mgonjwa, unamwombea na kwa imani unaamini ameshakuwa mzima hata pasipo kuona. Utajisomea mwenyewe Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Imani ya pili ni imani ambayo hata kama kile kitu kimechelewa hakijatendeka kwenye maisha yako, bado unaendelea kuamini Mungu yupo na ni mweza. Kumbuka wakina Hana walichelewa kupata watoto, lakini waliendelea kumwamini Mungu. Imani ya tatu ambayo Bwana Yesu anajiuliza kama ataikuta siku akirudi ni imani ambayo hata watu hawakuelewi. Yesu hawakumuelewa Mafarisayo, walimu wa dini, watu wa Sabato kwa kipindi hicho, Wayahudi hawakumuelewa, lakini yeye aliendelea kusimamia wito wake aliotumwa na Mungu Baba. Na wewe kwa saa nyingine unaweza ukaokoka, familia isikuelewe ikakutenga kwa sababu uko Muislamu au Mloko au uko Mromani au uko mwabudu shetani. Unaendelea kumwamini Mungu. Yesu ndio kiongozi wetu, ndio role model. Imani nyingine ni kuendelea kumwamini Mungu hata kama kile kitu hakijatokea, hata kisipotokea mpaka unakufa. Shadraka, Meshaki na Abednego waliendelea kumwamini Mungu hata kama asingewaokoa na ule moto. Wakina Petro, wakina nani alipondwa mawe Stefano mpaka kufa. Petro alisulubishwa kichwa chini miguu juu. Wanafunzi wa Yesu walipasuliwa kwa msumeno. Wanafunzi wa Yesu walichomwa mikuki. Wanafunzi wa Yesu walipigwa kwenye mapipa. Wanafunzi wa Yesu walichunwa ngozi, lakini walienda kuitetea imani. Hiyo ndio imani Yesu anahitaji hata katika kifo.